Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaendelea kusoma Nguu za Jadi. Ukurasa ni 169, sura ya 6. Ndoto ya kumwona kiongozi wao ilikuwa imedidimia DDD. Tayari kwenye vituo vya kupiga kura, milolongo mirefu ya watu ilionekana. Kuna waliobeba hata vigonda vya kukalia ili kupunguza machovu ya kusimama. Kuna walioeleka watoto migongoni mwao wakidhani wataonewa huruma na kuachiwa nafasi wapige kura. Wako wale waliotolewa hospitalini wakiwa bado wanaugua magonjwa mbalimbali ili wapige kura. Wengine wakijikokota kwa maumivu, wengine wakiwa kwenye viti vya magurudumu. Wote wakielekea katika vituo hivyo. Maajuza na mashaibu hawakusalia nyuma. Waliinamia mikongojo yao huku makunyanzi ya uzee yakidhihiri maungoni. Nao pia wakisubiri kupiga kura. Ili mradi kila aliyekuwa na kadi ya kupiga kura alifika kituoni. Magwasha na mumewe walidamka asubuhi na mapema. Hata wao walitaka kuwahi mapema kabla ya kutatizwa na milolongo mirefu ya wapiga kura vituoni. Mioyo yao ilikuwa mizito. Wazo la kukosekana kwa Lonare siku hii likiwatesa akilini. Magwasha aliamka akiwa mnyonge sana. Hakupata talepe la usingizi. Tangu Lonare atoweke, hajatembelewa na usingizi kwa sababu ya wingi wa mawazo. Naye Mrima usingizi ulipohama, aliinuka kitandani na kusoma mabuku yake. Wakati mwingine aliyakondolea macho tu maandishi vitabuni bila hata kuelewa chochote alichosoma. Msongo wa mawazo haukumpa nafasi. Magwasha alipofungua mlango wa nyumba, aliruka kama mkizi. Alitoa usiai uliomshtua kila mtu, hata majirani. Mama yangu we, Mrima njoo upesi. Ui, majirani amkeni njooni eh. Magwasha alipaza sauti ikasikika kwa mbali. Mrima alimfuata mbio na kutazama kilichomshtua mkewe vile. Toba, siamini macho yangu. Hivi yu hai au kishafariki kitambo? Mrima aliuliza huku akirudi kinyumenyume kama aliona kizuu. Majirani walifika pale pale na kwa muda mfupi kizaazaa kikashuhudiwa katika maskani ya Mrima. Maswali yakawatoka watu mfululizo na hakuna aliyekuwa na jibu. Lonare alikuwa karibu na kizingiti cha mlango. Alikuwa yumaji, hajiwezi hajitambui. Kalala kifudifudi huku mwili ukiwa na majeraha mengi. Nguo zake zilikuwa mararu. Miguuni kadungwa dungwa utadhani alitembea juu ya misumari. Miguu hiyo ilikuwa imefura mithili ya mtu aliyepiga milundi mwendo mrefu. Haya yote yalipokuwa yakiendelea, hakuna aliyedhubutu kumkaribia. Walimtazama kwa mbali, wakigitagita kama walioona kionja. Magwasha aliutazama umati uliokuwa ukiongezeka katika makazi yao, lakini hakuna mtu aliyemkaribia Lonare. Hata Mrima na Sauni walijitenga mbali naye, mikono mashavuni. Magwasha alivurumbuka na kwa sauti kali akasema, bila shaka aliyemleta hapa alijua kwamba atasaidiwa. Alipotamka haya, alimkimbilia Lonare akamtikisa mwili. Lonare alifungua macho akamtazama. Kisha alijaribu kujiinua na hapo ndipo watu walimkimbilia na kumuinua. Wengine walimpiga pabaja ilhali wengine wakilialia utadhani walikuwa wamefiwa. Baadhi yao pia walirukaruka kwa furaha wakijua kuwa kiongozi wao yu hai. Hapo Magwasha alianza kulia kwa kwikwi baada ya kuona jinsi Lonare alivyodhoofika. Muda huu wote Lonare hakuongea mbali, aliwatazama tu kwa hofu. Lombo pamoja na Mashauri wakiandamana na Ngoswe waliwasili. Walimkimbiza hospitalini ili kupata matibabu ya dharura. Simu zilipigwa kila mahali nchini Matuo. Papo hapo stesheni za redio na runinga zikaanza kutangaza kupatikana kwa Lonare. Shangwe na vifijo vikasikika mjini Taria na nchini kote. Akina Lombo walisalia hospitalini hadi pale Lonare alipoweza kuongea vizuri na kuwatambua. Lonare alifurahi kumwona Ngoswe, mwanawe Lesulia. Alimtazama kwa muda na kwa sauti hafifu akamwambia, Ngoswe, wewe ni rafiki mkubwa wa mwanangu Lombo. Kweli au uongo? Kweli kabisa mzee wangu, Ngoswe alijibu kwa upole na unyenyekevu. Fanya hivi, kama unapenda nchi yako kama unavyompenda rafikio, na kusihi nenda ukafunge yale majumba ya ufasiki unayomiliki mtaani majuu.
Nakusihi ukatie kikomo biashara ya dawa za kulevya, maana nafahamu unaipenda biashara hiyo kama mboni za macho yako. Ukifanya hivyo mwanangu, utakuwa umeokoa kizazi kizima kutoka katika maangamizi. Kauli hii ilimzoa Ngoswe na kumtosa ndani ya kilindi cha wahaka. Lonare hakukoma hapo. Kwa sauti ya upole lakini yenye uhakika, alimpasilia Ngoswe yote aliyofahamu. Alimweleza kuhusu biashara haramu anazofanya. Akamtajia watu watajika wanaoshirikiana naye katika biashara hizo haramu. Isitoshe, alimtajia mitandao yake yote ulimwenguni na jinsi anavyonufaika huku akiwadhuru hasa vijana wa shule. Lonare alipomaliza kuongea, Ngoswe uso ulimshuka, akatazama chini kama kondoo. Alificha uso wake kwa viganja vya mikono. Hakutaka kumtazama yule aliyelala pale mbele yake. Izara iliyoje! Alihisi kavuliwa nguo zote, akasalia na vazi alilozaliwa nalo. Wenziwe wakashtuka. Hawakujua Lonare alifahamu mengi mno kumhusu rafiki yao. Lonare alijua yale ambayo alimwambia Ngoswe yalimgusa na kumwathiri vibaya. Akaanza kumpa ushauri kuhusu namna ya kujiepusha na marafiki wabaya. Alimsihi kusahau yaliyopita, awajibikie maisha yake. Ngoswe alimhakikishia Lonare mbele ya wenziwe kuwa tokea wakati ule angebadili mwenendo wake. Angeishi kama rafiki zake Mashauri na Lombo. Alihisi Lonare alimfahamu kuliko alivyodhania. Vijana hao walimwacha Lonare apumzike. Hawakutaka kumuuliza maswali ati yalikuwaje, yakaendeleaje. Hayo yangesubiri. Wakiwa njiani kutoka hospitali, Ngoswe aliungama vitendo vyake viovu mbele ya rafikize Mashauri na Lombo. Tulikuasa kila mara uache biashara za dawa za kulevya, hukusikia. Leo umejua kwamba hata babake Lombo apendezwi na unayofanya, Mashauri alimweleza. Ah, si mnajua wale watu ni hatari, lakini hawatakuwa na nguvu tena. Njia zote zao nitazifunga. Hata uraibu wa pombe nimemwambia mzee Lonare leo ni mwisho, Ngoswe alitamka na kuwachekesha wenzake. You see, dunia siku hizi ni uwanja wa kufanyia majaribio ya kisayansi. Hata dawa hizo kali zinaletwa hapa kujaribia ukali wazo kwa vijana wetu. Tusipojiathari tutaangamia. Tazama jinsi binadamu anavyofanya mambo ya kiajabu ajabu kila uchao. Hana subira tena, Daktari Lombo alieleza. Anataka apate pesa haraka bila kujali njia atakazotumia. Anataka kuku atage mayai na kuyaagua siku hiyo hiyo. Siku ya pili alishe vifaranga madini yenye sumu ili wakue na kuchinjwa siku inayofuata. Tuuziwe tule, apate pesa. Inaonekana sasa hatuwezi kushindana na rising power of biotechnology. Hapo umesema kweli. Vyakula vinavyokuzwa siku hizi vinashangaza. Hukuzwa haraka ili viuzwe haraka. Nasi tule haraka ili tuugue haraka, tufe haraka. Ajabu hii, Mashauri alitamka akachekesha wenzake. Lo, nimejifunza mengi kutoka kwenu leo wenzangu. Sasa nawahakikishieni kwamba nitaungana na Magwasha ima faima ili nimsaidie kuimarisha maisha ya vijana wetu. Wengi wamedumazwa na mihadarati na wengi tayari wamesharudisha namba, Ngoswe alitamka. Hapo umenena, sasa tuko pamoja, Mashauri akasema. Habari za kupatikana kwa Lonare zikasambaa kama moto wa kichaka kikavu. Wafuasi wake waliokuwa tayari wamegairi kwenda vituoni kupiga kura sasa walijitokeza kama kumbikumbi. Walimiminika vituoni kutekeleza wajibu. Waliofungua biashara zao walizifunga na kukimbilia vituo vya kupiga kura. Waliokuwa mashambani wakilima vikataa vyao waliyatupa majembe na viserema wakaelekea huko. Hata waliosalia majumbani kwa wingi wa majonzi walitimka mbio kwenda kupiga kura waliposikia Lonare kapatikana. Lesulia alipopata habari hizo alimpigia Sagilu simu. Huyu sasa alikuwa amepata afueni baada ya matibabu ya akili. Ijapokuwa alikuwa akisononeka baada ya kupoteza kiti cha Matango, alitaka rafiki apate ushindi. Mkono wa sheria bado ulimwandama na ushindi wa Lesulia ungemuondolea udhia huo. Umeona ujinga wa vijana wako? Mabwege kabisa wale, Lesulia alipasuka. Tulia mheshimiwa, Mambo yatakuwa sawa. Ni mapema mno kujua kinachoendelea, Sagilu alimtuliza. Sikiliza Sagilu, tumia simu yako. Usinipe visababu vya upuzi, Lesulia aling'aka. Ndiyo mheshimiwa, subiri tu usiamaki, Sagilu alimtuliza, lakini alikuwa mwingi wa mawazo. Balaa gani hii tena jamani? Sagilu alijisikia kutamka. Baada ya mkasa ule, Mangwasha na wenziwe hawakuwa na jingine ila kujikusanya na kwenda kupiga kura katika kituo cha Matango. Walikuta milolongo mirefu ya watu wakisubiri kuamua hatima uongozi wa Matuo. Waliunga foleni wakasubiri. Kituo cha Majengo ndicho kilichokuwa na watu wengi mno. Baadhi ya watu waliamua kulala humo kituoni. Walikesha katika kibaridi kikali cha usiku hadi mawio yalipobisha na jua kupasua mbingu. Wakaamkia kupiga foleni ili wawahi mapema. Watu walijaa si. Wote walikuwa watulivu hata baada ya shughuli hizo kuanza. Sagilu na mkewe waliwasili, wakapiga kura na kuondoka. Mkewe alirudi nyumbani baada ya mumewe kupata nafuu. Baadhi ya watu walimshabikia Sagilu ilhali wengine walipiga vidoko kwa mauthiko. Mangwasha alikuwa akiwasiliana kwa njia ya simu na Lombo kuhusu hali ya Lonare. Alitaka amalize zoezi lile ili akimbie hospitalini kumjulia Lonare hali. Daktari anasema nini kuhusu hali ya mgonjwa? Mbugulu alimuuliza Mangwasha. Anasema amepata nafuu, sasa anaweza kuzungumza. Aliwaambia wauguzi alitoroka kutoka kule alikopelekwa, wala hajui ni wapi. Alitembea usiku kucha. Alipofika nyumbani kwetu akaanguka mlangoni kwa sababu ya uchovu mwingi na mateso aliyopitia. Mangwasha alimjulisha. Mwenyezi Mungu ni mwema, alisikia maombi na kilio chetu. Wanadamu wengi ni maadui wakubwa. Mbugulu alitamka, lakini Mangwasha akamwashiria nyamaze. Tutazungumza baadaye, tusimwage mtama penye kuku wengi, alimwambia. Tutaendelea kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.